Al-Imam al-Bukhari alikuwa akijulikana Abu Abdullah, hii ni kunya, babake Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari, al-Ju'fi al-Bukhari. Na katika vitabu vingine utaona imeandikwa al-Ju'fi maulahum. Lakini hawa maimamu ni aibu kwa Muislam ikiwa atakuwa na wajua wasanii. Kimuuliza msanii fulani anaitwa nani, anakuambia jina lake, huyu Muislamu, huyu si Muislamu, huyu ama wachezaji mipira na watu ambao kwamba wamemiliki dunia, akakwambia huyu jina lake mwenyewe yaitwa kadha wa kadha wa kadha, majina yake matatu, analipwa mshahara kadha wa kadha. Huyu kabla umwone timu hii alichezea timu fulani, kisha kabla yake timu fulani. Ni aibu wallah, ikiwa vijana wa Kiislamu watakuwa na himma na juhudi katika kuwajua watu ambao kwamba la rubama pengine watu hao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni fujar, watu waovu, lakini yeye akawa anawajua, kisha pengine sio Waislamu aslan, akawa anawajua kwa majina na walio timu walizozichezea na mshahara anaolipwa na mke wake anaitwa nani na ana watoto wangapi. Lakini huyu huyu ukimuuliza Imam al-Bukhari ambaye kwamba kitabu Sahihu al-Bukhari kama walivyoeleza wanachuoni wanasema asahu al-kitab ba'da al-Quran, kitabu kilichokuwa sahihi mno baada ya Qur'ani, sababu hakuna maneno yake, ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda uzibatilishe hadithi, huo hukubali hadithi, lakini ni kitabu kilichokusanya nini? Hadithi peke yake. Kwa hivyo baada ya Qur'ani wanachuoni wanasema kitabu sahihi baada ya Qur'ani Sahih al-Bukhari. Huyu Bukhari ni nani? Wingi hatumjui, jina lake humjui, unasema Imam Bukhari peke yake. Bukhari ni jina la sehemu aliyotokea. Vile vile Imamu Nawawi na maimamu wengine, haya sio majina yao. Amejulikana kwa jina hili kupitia sehemu aliyotokea au kabila lake. Saizi ukiulizwa jina la Abu Huraira ambaye kwamba ni sahaba aliyepokea hadithi nyingi ni nani? Abu Huraira ni Abu Huraira? La, jina lake. Abu Bakar ni Siddiq jina lake. Utaona Waislamu wanavyoshtuka ama wanavochanganyikiwa, na hili ni aibu wallah. Kijana amezaliwa Muislamu, amekulia Muislamu, lakini hawajui wale ambao kwamba wanapaswa kujulikana, kisha anawajua wale ambao kwamba hakuna haja kwake kujulikana.